To another level of glory. Manake tarajia kuongezeka kutoka kiwango kimoja cha utukufu kwenda kiwango kingine cha utukufu. Na kadri unavyoongezeka kutoka kiwango hiki cha utukufu kwenda kingine, nuru yako inazidi kung'aa. I see you keep shining in the name of Jesus. Na kuona ukizidi kung'aa katika jina la Yesu. Maana yake tarajia kuwa star. Hauwezi kukaa na Mungu na ukawa mtu ambaye sio star. Unakuwa star automatically. Musa alipoenda kwenye uwepo wa Mungu kwa muda mrefu, alirudi akiwa anang'aa. Luka sura ya 9 mstari wa 28 na 29 anasema Bwana Yesu alipanda mlimani kwenda kuomba. Akiwa katika kuomba, anasema the fashion of his countenance ilikuwa inabadilika, uso wake ulikuwa unabadilika, na sio tu uso, na vile ulivyoenda navyo. Kama ulienda na mavazi yako, ulienda na suti yako, ulienda na chochote unachoenda nacho kwenye uwepo wa Mungu, the more you stay there, the more unazidi kushine na kubadilika kutoka kiwango kimoja cha utukufu kwenda kiwango kingine cha utukufu. Na tunatafsirije utukufu kwenye maisha ya mtu? Ni kuangalia anavyong'aa kwenye maisha, kwa sababu utukufu wa Mungu huwa umebeba nuru ya mtu. Isaya 58 mstari wa 8 anasema nuru yako itapambazuka kama asubuhi. In fact hapa ni mtu aliyefunga, sasa anaelezea faida za kufunga. Anasema nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Anasema na haki yako itatokea mara. Alafu anasema na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kuna mahusiano ya utukufu wa Mungu na nuru ya mtu. Unataka kung'aa kwenye maisha, kaa muda mrefu kwenye uwepo wa Mungu. Jambo la tatu litakutokea, hata sasa hivi linakutokea, ni kuongezeka kutoka kiwango kimoja cha imani kwenda kiwango kingine cha imani. Anytime unakuja kwenye uwepo wa Mungu, Mungu huwezi kukaa naye na asiongee. Na bahati mbaya ni kwamba Mungu anaweza asiongee kwa kufungua mdomo, kwa sababu hata ukimya wa Mungu ni sauti ya Mungu. Mchungaji, hiyo inawezekanaje? Nitakuelezea inawezekanaje. Kuna wakati unamwomba Mungu akupe jambo fulani alafu Mungu ananyamaza. Wakati mwingine ni ishara ya kwamba Mungu akubaliana na hicho unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko sawa? Okay, sawa. Nimalizie yale mambo au niamalizie tu Niamalizie tu. Kwa hiyo unapokuja kwenye uwepo wa Mungu, Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 16 na 17, Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na 17, anasema huwa tunaongezeka kutoka imani hata imani. Kwa hiyo imani ina viwango. Imani ina viwango. Nataka unisikilize tena, imani ina viwango. Ndio maana Yesu anasema ukiwa na imani kama chembe ya haradali. Neno chembe ya haradali ni kipimo, anaonyesha kumbe imani ina vipimo, ina viwango. Namna ya kuongeza imani yako ni kupata muda na Mungu, na kupata muda na Mungu ni kupata muda na neno la Mungu, kwa sababu Mungu ni neno lake. Jambo la tatu litakutokea leo katika jina la Yesu. Kila muda unapokuja kwenye uwepo wa Mungu, kila muda unapokuja kwenye uwepo wa Mungu, tarajia kuongezeka kutoka neema moja kwenda neema nyingine. Neema inazidi kuongezeka. Mungu ni Mungu wa neema. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 16 na 17 anasema sheria zilikuja kwa mkono wa Musa. Anasema bali neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo. Na mstari wa 17 anasema nasi kwa njia ya Kristo tumepokea neema juu ya neema. Anytime unakuja kwenye uwepo wa Mungu kuna neema, na neema inaachiliwa kwa njia gani? Neema inaachiliwa kwa njia ya neno. Biblia inaliita neno la Mungu ni neno la neema yake. Neno la neema yake, the word of his grace. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 20 ule mstari, sasa msome hili sasa. Mseme kasema mchungaji ametaja mengi na hajasoma. Matendo 20 mstari wa 32. Matendo 20:32. Matendo 20:32. Sasa mchungaji amesema tu, hata hatupi nafasi ya kusoma. Sawa, sasa ngoja nikupe nafasi ya kusoma. Can someone read for me and for us? Matendo 20:32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya nani? Ya Mungu. Katika mikono ya Mungu. Na nini tena? Anasema na katika neno la neema yake. Neno la Mungu limebeba neema. Kwa hiyo unavyolisikia, kiwango chako cha neema kinazidi kuongezeka kadri unavyozidi kuongeza uwezo wako wa kusikia neno. Kwa hiyo usidharau mafundisho. Ukisikia mafundisho kuhusu utoaji, unapata neema ya utoaji. Ukisikia mafundisho kuhusu ukuu, unapata neema kuhusu ukuu. Ukisikia mafundisho kuhusu kuvuna nafsi za watu, kuna neema unaipata ya kuvuna nafsi za watu. Na kila neno la Mungu limebeba roho. Every word of God carries a spirit. Au the word of God is the spirit.
Anasema kitabu kile cha Ezekiel sura ya 2 mstari wa 2, anasema aliposema nami roho iliniingia. Mungu, ishara ya kwamba Mungu amesema na wewe ni roho kukuingia. Kama roho haijakuingia, Mungu hajasema na wewe. Na bahati mbaya ni kwamba maneno yote ya Yesu, Yesu anasema maneno yangu haya ninayowaambia ni roho. Maana yake hakuna neno la Yesu ambalo sio roho. Kila neno as long as limetoka kwa Yesu ni roho. Kwa hiyo unavyopata pia nafasi ya kuja kwenye uwepo huu, kuna roho inakuingia kupitia neno. Unajikuta tu baada ya hapa kuna namna unavutwa kuhusu Mungu, kuna namna unavutwa kuhusu mambo ya Mungu kwa sababu ya roho iliyokuingia wakati ukiwa unasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende moja kwa moja sasa tujifunze the call for harvest. Nadhani ndio ujumbe wetu, si ndio? The call for harvest. Kwa Kiswahili tunasemaje? Wito Wito wa mavuno, si ndio? Wito wa mavuno. Sasa mimi naomba niongee mambo machache kuhusiana na wito wa mavuno au the call for harvest. Jambo la kwanza, tunaposema the call for harvest tunamaanisha nini? Cha kwanza, it is the call to reveal the love of God. Ni wito wa kuufichua au kuufunua au kuweka wazi upendo wa Mungu. Sio hukumu za Mungu. Nimeanza na upendo wa Mungu. Mimi zamani nakumbuka nilikuwa nahubiri Injili, nikienda mahali kuhubiri Injili, ninaanza kuwasema watu kwanza. Na kwa sababu kuonyesha kwamba ni mtumishi wa Mungu, nitafungua Biblia yangu, nitasema haya Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani andiko lenyewe linasema kuhusu upendo, ila nikianza kuongea dakika 50 zinazofuata baada ya hapo nitamuongea Mwanaidi, nitamuongea Aisha, nitamuongea Mohamedi, yani alafu kule mwisho nitakuja kuwaita watu sasa kuokoka. Sasa mtu anajiuliza naokokea nini? Yani kwa sababu hapa nilichosikia mtu aokoki kwa sababu umemwelezea yeye nani na dhambi zake. Anaokoka kwa sababu Yesu amefunuliwa kwake. Injili ni kuelezea upendo wa Mungu. Na ukiongea upendo wa Mungu na muongelea Mungu, Mungu ni pendo. Yani Mungu ni kama mkaa. Mkaa sio mweusi. Yani weusi ndio ule ndio mkaa wenyewe sasa. Ukisema Mungu ana upendo, ukiwa tu una upendo, kuna muda pia unaweza ukaondoka. Hakuna muda wewe unakuwaga na mood fulani hivi nzuri, alafu kuna muda unakuta hiyo mood inaondoka. Sasa Mungu yeye sio kwamba ana upendo. Mungu ndio upendo wenyewe. Huwezi ukamtenganisha yeye na upendo. Ukimwongelea yeye unaongelea upendo. Maana yake tunaposema the call for harvest ni kumuongelea Mungu, na kumuongelea Mungu vizuri kwa mwenye dhambi ni kuongea upendo wa Mungu. Kitabu kile cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Angalia Mungu alivyo ajabu. Anasema alitupenda tungali tulipokuwa wenye dhambi. Usimtishie mwenye dhambi kwamba hapo ulipo sasa hivi mbinguni wamekasirika kwa ajili yako. Wangekuwa wamekasirika kwa ajili yake wasingetoa Yesu kwa ajili yake. Mungu anampenda, na upendo huu wa Mungu sasa sio kumpenda ili abakie hapo. Ni upendo, Mungu anampenda lakini anataka amsaidie amtoe hapo alipo kwenye dhambi, amuingize katika huo ufalme sasa wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo tafsiri ya Mungu kuupenda ulimwengu ni kwamba Mungu amewaona watu wako dhambini na anataka awavute kupitia upendo. Lugha ambayo inaweza kumsaidia mwenye dhambi akamuelewa Mungu ni upendo. Ukiondoa upendo hakuna injili. Na upendo sasa ni kwa ajili ya kumvuta yule aliyeko mbali aje karibu, na Mungu amsaidie kwa njia hiyo amkubali, ili sasa amuingize kwenye ufalme wa mwana wa nini? Wa pendo lake. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 anasema nasi anasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Injili ni mambo makubwa matatu: kumuokoa mtu kutoka katika nguvu za giza, jambo la pili kumhamisha. Kwa hiyo injili lazima imsaidie mtu atoke kwenye nguvu za giza, lakini jambo la pili imuhamishe, imuingize katika huo ufalme wenye upendo ambao ulikuwa unauongelea. Subiri nikuonyeshe mambo machache. Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16. Nataka nikuonyeshe injili kwa ufupi ni nini kwenye ile andiko. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Anasema kwa maana jinsi Mungu alifanyeje? Nataka uongee na mimi sasa. Mungu alifanyeje? Sema tena vizuri kusikie. Mungu alifanyeje?
Hata akafanyeje? Akamtoa mwanawe pekee ili kila muamini asifanyeje? Asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Kabla ya kuongea kuhusu uzima wa milele, ongea kuhusu upendo wa Mungu kwanza. Kabla ya kuongea kuhusu mtu kupotea, ongea kuhusu upendo wa Mungu kwanza. Na ukiongea lugha ya upendo inamsaidia kabisa hata yule aliyepotea aone kabisa nimepotea, kwa sababu aina hii ya upendo huku nilipo haipo. Sasa hilo andiko mimi nilipokuwa nalisoma Yohana 3:16 nikagundua injili yote imelala hapo. Cha kwanza ambacho nilikiona kwenye hilo andiko ni upendo wa Mungu. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Maana yake cha kwanza kwenye injili, injili inaelezea upendo wa Mungu. Lakini cha pili kinachobebwa na hiyo injili kutoka kwenye hilo andiko, cha pili anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Ukiongelea upendo, upendo sio upendo kama hamna kitu kinatoka. Upendo sio upendo kama hakuna gharama inalipwa. Na bahati nyingine nzuri ni kwamba ukipenda hausubiri wewe kuwa mnufaika wa kwanza wa huyo unayempenda. Yaani wewe ndo unamfanya, yaani wewe ndo utakuwa unajitoa kwa kisa yeye anaanza kunufaika mpaka ameuelewa upendo wako. Hujai kuona kijana wa kiume anampa binti hela, anaendelea kumpa kama vile anamfuga ng'ombe. Anasema huyu hizi anakula, kuna siku atafanyeje? Atazilipia. Au nyie huku mlipo hayo mambo hamna? Muulize jirani yako, huku ulipo haya mambo yapo au hamna? Hujawahi kuona kijana anamfuga binti na anamfuga akiwa ana maono yake. Upendo huo unatanguliza kulipa gharama kabla ya kuanza kunufaika na kile ulichokipenda na unachotaka kukipenda. Lazima uwe tayari kulipa kwanza gharama kwa ajili ya hicho kitu. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kwa hiyo upendo sio upendo hata umetoa kitu. Na nataka niongee na wewe sasa unayesema unampenda Mungu alafu hautoi muda wako kwa ajili ya kushuhudia watu habari za Yesu. Huwezi ukaeleza kwamba unampenda Mungu kama hutakuwa tayari kutoa hata muda wako. Kutoa na muda, nikiongelea muda, muda ni kitu kipana. Muda pia ni hela, hela pia ni muda. Kwa hiyo wakati mwingine ni kutoa pia na hela zako kwa ajili ya hiyo kazi ya Mungu. Mwambie jirani yako, Biblia imesema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako. Kwa hiyo hata nguvu zako zinapaswa kujua ya kwamba unampenda nani. Alafu akasema kwa akili zako. Maana yake kwenye kumpenda Mungu lazima pia akili zako zihusike au zitumike kudhihirisha kwamba unampenda Mungu. Alafu akasema pia kwa moyo wako. Hapo kwa moyo mimi sina shida. Najua wengi hapa mnampenda Mungu kwa moyo wenu wote. Ila pale kwenye nguvu, tunapoongelea kwa nguvu zako zote, nguvu ni neno pana pia. Kwenye nguvu hapo kuna nguvu za kiuchumi, kuna hela hapo. Kuna nguvu za kimwili, ibada inaisha tunakuambia tusaidie kubeba speaker hizi turudishe kule zilipotoka. Ni nguvu hiyo. Hujampenda Bwana enough kama uko tayari kutumia nguvu zako zote. Ndio maana zimewekwa nguvu zako zote. Ingekuwa ni za mwili tu angesema na nguvu za mwili. Ameweka nguvu zako zote, kuna nguvu za hela huko. Kuna cheo, labda una ushawishi fulani kwenye jamii, hiyo pia ni nguvu. Una nafasi fulani kwenye jamii, hiyo pia ni nguvu. Tumia hiyo nguvu yako kudhihirisha upendo wako kwa Mungu. Unaelewa vizuri sasa? Unaelewa vizuri sasa? Kwa hiyo unapoongelea upendo wa Mungu, hakuna namna unaweza ukamaliza kuongelea bila kuelezea Mungu alichotoa kwa sababu amependa. Na ndo hapo sasa utaanza kumuongelea Yesu. Alafu sasa nikagundua kingine kwenye Injili, sio tu upendo wa Mungu. Sasa cha pili, lazima umuongelee Yesu sana. Umuongelee Yesu sana. Injili sio kuongea ambacho mwenye dhambi amefanya na ambacho Mungu atamfanya kwa ajili ya dhambi zake. Injili ni kuongea ambacho Mungu amefanya kwa ajili ya mwenye dhambi na kumuonyesha anachohitaji kufanya ili anufaike na Mungu alichofanya. Nimesemaje? Narudia tena. Injili sio kuongea alichofanya mwenye dhambi na kumuelezea kile ambacho Mungu atamfanya kwa ajili alichokifanya. Injili ni kuongea kile alichofanya Mungu na ambacho mwenye dhambi anapaswa kufanya ili anufaike na kile ambacho Mungu amefanyeje? Amefanya. Muongee Mungu sana kwenye Injili. Muongee Yesu. Moja hata ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kuongea yale ambayo anayasikia kutoka kwa Yesu. Mzungumze Yesu.
Bahati mbaya ni kwamba usipomzungumza Yesu wakati unahubiri, hatajidhihirisha mahali ambapo hazungumzwi. Yesu hajidhihirishi mahali ambapo hazungumzwi. Anajifunua mahali ambapo anazungumzwa. Subiri nikuonyeshe. Subiri nikuonyeshe. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 23. Yohana 14 mstari wa 23. Yohana 14 mstari wa 23. Naomba mtu mmoja awe ananisomea kwa haraka haraka ya maandiko. Yohana 14 mstari wa 23. Yesu ajifunui wala kujidhihirisha mahali ambapo hazungumzwi. Anasemaje? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Maana hata pia kama unahubiri upendo wa Mungu, maana unampenda Yesu. Kwa hiyo utalihubiri pia neno, sio tu utalishika neno. You will preach the word. Sio kuhubiri maisha ya watu. Acha mtu aseme mhubiri amenihubiri, lakini ni yeye amejilengesha kwenye mahubiri yako. Hivyo najua kuna watu wana vitu vya ovyo. Yaani mimi niandae somo nimuombe Bwana, alafu ninyi nihubiri useme nilikuwa nakusema. Ni kwa mfano hapa nihubiri, alafu mtu aseme Chea alimtumia mchungaji message akamueleza mambo yangu. Sio mimi nimekuja kusema, ni wewe umejilengesha kwenye mahubiri yangu. Na mimi nilikuwa sina njia nyingine tofauti na kupitisha hapo hapo. Kwa hiyo ukiona neno limekugusa, usije ukasema mhubiri amekusema. Ni wewe umejilengesha kwenye mahubiri. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni nini ili usiseme siku nyingine? Ni kujiondoa kwenye hicho ambacho alikusema. Amesema tabia ya kujichua na wewe imekuumiza, inabidi uiache ile siku nyingine akiiongea isikuguse. Kuna kitu tunasema kweli hapa. Unanielewa kweli watu wa Mungu? Unanielewa kweli eh? Sawa. Soma hilo andiko anasemaje? Kwa hiyo atalishika neno langu. Asema na baba yangu atampenda. Maana Mungu anampenda mhubiri anaye preach neno, anafundisha neno, anahubiri neno, anamzungumza Mungu. Na kufanyaje? Rudi mstari wa 21. Tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Maana yake mtu ambaye uwepo wa Mungu utaenda naye kwenye kuhubiri ni mtu ambaye analihubiri neno. Kanisa ambalo uwepo wa Mungu utakaa ni kanisa ambalo anahubiri neno na kufundisha neno. Msome mstari wa 21 tena.
Amri za Yesu, yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
yeye ndiye anipendaye, naye ananipenda atapendwa na Baba yangu,
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
na kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo unavyozihubiri habari za Yesu, unamtengenezea Yesu platform ya kujidhihirisha. Huwezi ukamzungumza Yesu na Yesu asijidhihirishe. Sio Yesu mimi ninayemfahamu. Labda kama hujamhubiri kwa usahihi. Kila anapohubiriwa kwa usahihi huwa anajifunua. Ona tena. Lakini pia kingine ambacho nimekiona kwenye Yohana 3:16, baada ya kumuongelea Yesu ni kuongelea pia sasa kwenye kumuongelea Yesu huko sasa utaongelea kazi yake ya msalaba. Kazi yake ya msalaba. Hiyo bado tuko pale kwenye upendo wa Mungu, maana kwamba Mungu alikupenda akamtoa mwanae wa pekee na akazia hiyo mwanae wa pekee, mwanae wa pekee, mwanae wa pekee. Mtu aone ya kwamba Mungu hakuwa na option nyingine. Alitoa huku akiwa anapitia maumivu ya kuona mwanae wa pekee amepotea. Nani amewahi kupoteza kitu kikubwa kikubwa kinachozidi labda 100,000 kwenda juu? Au simu? Umewahi kuibiwa simu yako nzuri ulikuwa nayo na ulikuwa ndo simu yako ya pekee kwa wakati huo? Nani amewahi kupoteza simu? Au umewahi kupoteza, basi umewahi kupoteza. Sasa nikisema gari, nikisema gari utaona kabisa mchungaji ameamua kukutenga, kuna watu fulani anawazungumzia. Unajua watu wa Mungu nisikilize, huwezi ukaelewa uzito wa zawadi Yesu kama utaelewa hilo neno wa pekee, wa pekee. Maana yake Mungu hakuwa na mwingine tena wa aina hiyo aliyokuwa anatoa. Ndio maana kila mtu ambaye alifikia mahali pa kutoa vitu vya pekee kwenye maisha yake hakuwa mtu wa kawaida tena. Ibrahimu alifikia mahali pa kuwa tayari kumtoa mwanae. Na tena huyu sio wa pekee, alikuwa na mwingine. Lakini angalia kutokea pale Mungu anainua maisha ya Ibrahimu kutokea pale. Ibrahimu hajawahi ku step down kuanzia pale. Akamfanya kuwa baba wa imani. Imani gani? Imani hiyo ya kumtoa mwanae wa pekee akiamini kwamba Mungu anaweza akamrudishia. Watu wa hivi Mungu wanakuwa na moyo kama moyo wa Mungu. Wewe leo kwenye 100,000 ukiambiwa utoe 50,000 utashindana, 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 na inawezekana ukahama hadi fellowship.
Wakati fulani niko kwenye ibada, nina kaela kangu kanauli, hata sio nyingi, nina kaela kanauli kwa kupanda daladala. Halafu nasikia ka sauti ndani kaniambia hiyo hela ya daladala toa. Na wakati nilikuwa kwenye mfungo nawaza nitembee, yani ni parefu kutoka hapa mpaka nyumbani nitembee. Nikaikemea ile sauti, shindwa kwa jina la Yesu. Alafu sasa ingekuwa ni shetani unamkemea ataondoka, ila unayemkemea ndio aliyekuambia utoe. Kwa hiyo ukimaliza kukemea itarudi tena ile sauti, ile nauli toa. Mnasema oh pastor, sijui kumsikia Mungu. Unamsikiaga Mungu wewe? Subiri muda wa sadaka ufike, unamsikiaga Mungu. Ni wewe tu unajikazaga kama vile, yani unajikuta wewe kwamba eti mnamsikiaje, eti hivi mnamsikiaje Mungu? Unamsikiaga Mungu wewe, acha kutania wewe bwana. Eti pastor, mimi na struggle sana kwenye kumsikia Mungu. Na struggle. Una struggle. Wewe bwana ni muongo sana. Muongo sana wewe. Ishara ya kwamba umeokoka ni yani ukiona umeokoka ni ishara ya kwamba Mungu unafanyeje? Huo unamsikia. Mnamsikiaje Mungu? Mnamsikia? Subiri muda wa sadaka ufike, utamsikia vizuri. Bwana asifiwe. Ngoja niende kwa haraka haraka. Kwa jambo lingine utaongea kwa habari pia ya kupotea kwa mwanadamu, lakini kupotea huku utakuongelea kwa namna ambayo kunamuonyesha yule mtu uhitaji wa kurudi nyumbani, uhitaji wa kurudi kwenye familia yake ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la mwisho, huwezi kumaliza kuhubiri bila kuongelea uzima wa milele. Maana yake injili sio injili mpaka imegusia umilele wa mtu. Kama hujaanza kuongea, yani unaongelea, ndio maana wale watu wanahubiri kuhusu magari, unahubiri kuhusu gari, unahubiri kuhusu ndoa, kitu ambacho kinaweza kaishia hapa hapa. Gari likapata ajali kaharibika haribika. That's not the gospel. Gospel ni ile ambayo inagusia umilele wa mtu. The eternity of a man. Ndio maana anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele, wa milele. Hujamaliza kuhubiri au hujaanza kuhubiri kama hujagusia umilele wa mtu. Wewe utamwambia nini Dangote ambaye kama ni injili ya kupata magari, unahubiri eti kwamba njoo kwa Yesu atakupa magari, utamwambia nini Dangote? Utamwambia nini Mo Dewji? Utamhubiria nini? Njoo kwa Yesu atakujengea nyumba, utamwambia nini Mo Dewji? Ha? Ndio unaweza ukagundua kwamba moja ya kitu kinaharibu watu ni zile injili za kwamba njoo alafu utapata, njoo utapata. Kama huyo mtu hujamuonyesha kupata uzima wa milele na ukagusia umilele na baraka za milele na faida za milele, haujaanza kuhubiri. Huyo ni mtu ambaye akija akakosa gari, baada ya muda atarudi nyuma. Ila mtu uliyemuonyesha umilele, hata akaja akakosa gari, anajua kuna umilele unakuja. Sasa hivi naweza ikawa sina gari, lakini what about my eternity? Kinachofanya mtu abaki kwenye Kristo ni baada ya kuona umilele. Akiona umilele atakuwa tayari kusafa changamoto zote atakazopitia kwa sababu anaona kuna kitu kiko mbele yake. Biblia inasema hivi, Yesu alikubali kuteswa, alikubali kusulubiwa kwa sababu kuna kitu alikuwa anakiona mbele. Kuna kitu alikuwa anakiona mbele. Na hicho ndio kilifanya akakubali yote, yote aliyokuwa anapitia. Kuna picha alikuwa anaiona mbele. Kuna majeshi ya watu wengi watakaookolewa alikuwa anaiona mbele. Kitabu cha Isaya ile sura ya 55 ule mstari wa 10, 53 ule mstari wa 17. Isaya 55 ule mstari wa 17. Naweza kupata mtu akusoma haraka haraka Isaya 55 mstari wa 17. Anasemaje? Isaya 53 mstari wa 17. Yes, 53.
Isaya
53 mstari wa 17.
12
Imesha 12, 53. Kwani habari za Yesu
mstari wa
wapi anaongea habari za Yesu kwamba anasema maana ni nani aliyefunuliwa mkono wa Bwana? Ni Isaya hapo bwana. Isaya 50, Isaya 55, 53. Hebu angalia kwenye hizo mbili, Isaya 55, Isaya 53. Maana mkono wa Bwana nani aliyefunuliwa? Ni Isaya 53. Fungua Isaya 53.
Isaya 53 mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Twende mstari wa 17 sasa. Ndio hiyo hiyo Isaya 53. Hamna mstari wa 17?
Mstari wa 7.
Mstari wa 7. Soma mstari wa 7.
Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazaye mbele yao wakatao manyoya yake.
Sawa.
Naam, hakufunua kinywa chake.
Sasa mimi nataka nisome mstari hapa, subiri. Isaya 53 mstari wa 11, mstari wa 11, mstari wa 11. Anasema hivi: ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Alafu anasema kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Yesu alichokuwa anakitafuta, kuna mazao alikuwa anatafuta ambayo alimfanya akubali kunyenyekea. Nadhani mahali pengine kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, haraka haraka, Warumi 12 ule mstari wa kwanza na wa pili.
Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Okay. Hii hapa ni Waebrania 12 mstari wa pili. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Nilichokuwa nakitaka ni hicho, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Maana yake uvumilivu wote wa Yesu kuna kitu alikuwa anakitafuta. Ndio maana mtu ambaye ana kitu kikubwa anakitafuta kwenye maisha aweze akawa mvumilivu. Hata hapa chuoni kama kuna mtu ambaye ana hii elimu anaichukua hapa, anajua kuna kitu fulani kikubwa ambacho ataitumia kufanyia baadaye, atakuwa mvumilivu. Atakuwa mvumilivu. Mtu yeyote asiyekuwa mvumilivu ni mtu ambaye ana future. Wenye future wanavumilia. Hata akutana na changamoto wataendelea kubakia na kuvumilia. Subiri tena twende kwa haraka haraka. Subiri tena twende kwa haraka haraka. Wito wa mavuno ni wito wa nini? Ni wito wa kuudhihirisha uweza wa Mungu. Is the call to reveal the power of God. Ni wito wa kuudhihirisha uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu. Luka ile sura ya 9 ule mstari wa kwanza na wa pili. Injili ni uweza. Injili ni uweza. Maana yake unaanza kuhubiri ukianza kudhihirisha uweza wa Mungu. Hujaanza kudhihirisha uweza wa Mungu, hiyo sio injili bado. Injili ni uweza. The call for harvest is the call to reveal the power of God. Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Twende haraka haraka. Akawaita wale tenashara, akawapa amri na mamlaka ya kutoa pepo na kudili na udhaifu wa kila aina. Alafu mstari wa pili anasemaje? Utumwi kuutangaza ufalme kama haujapewa nguvu za kuutangaza ufalme. Andika hivi, it takes power to preach the gospel. Kwanza inahitaji nguvu kuhubiri injili. Lakini pia the gospel that saves is the gospel of power. Injili inayokuwa ni injili ya nguvu. Luka sura ya 4 mstari wa 38. Luka sura ya 4 mstari wa 38. Kazi ya nguvu nini? Luka sura ya 4 mstari wa 38. Subiri kwanza kabla hujasoma hapo. Kazi ya nguvu ni nini? Kazi ya kwanza ya nguvu ni kusaidia uweze kufanya ishara, miujiza na maajabu. Ishara, miujiza na maajabu. Twende Yohana 4:38 kwanza. Ishara, miujiza na maajabu. Kuna maajabu ya Mungu pia huwezi kuyaona kama hujaanza kuhubiri injili. Niamini mimi. Kwa mara ya kwanza nimeona kipofu akiona kwenye mkutano wa injili. Yaani hata mimi nikashangaa. Baada ya pale kuniuliza ilikuwaje, hata mimi nilibaki na shangaa. Mtu ambaye alikuja pale tena alikuwa mwimbaji, amekuja pale kwenye mkutano hawezi, aoni. Mikutano hii ya mission, na mimi nikiwa chuoni kama wewe. Amemaliza mkutano umeisha pale, nikawa naangalia waombaji wanaombea watu. Unajua kuna wale watu wanavutiwa na kuombea watu. Yeye akisema muda wa kuwekea watu mikono, yeye anatamani aje akutikise tikise na kukusukuma sukuma. Usipokuwa na nguvu za Mungu utasukuma watu na mikono yako. Unalazimisha kabisa, hey, bro. Na yeye sasa ameshajua mbinu yako, kwa hiyo naye anakaa hivi. Hujawahi kuona wale watu anakuja mbele kuombewa, lakini amejikaza kama vile mnapigana vichwa.
Kinachoangusha watu chini, kama umekuja na nguvu zako, unahitaji pia nguvu zako ili kuwafungua watu. Ila kama umekuja na nguvu za Mungu, hata mtu akijikaza, nguvu, yani hata ujikaze, nguvu za Mungu zinaweza kukuangusha tu. Sasa Yohana sura ya 4 mstari wa 38, soma hapo.
Mimi naliwatuma myavune yale msiyoyataabikia.
38. Okay, sawa.
Mimi naliwatuma myavune yale msiyoyataabikia. Wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao.
Wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao. Ni mstari wa 48. Anasema basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Then Jesus said unto him, except you see signs and wonders. Maana yake kuna watu imani yao inaamka wakianza kuona miujiza. Na muujiza wote unaotokea ni habari njema inaweza kumhubiria mtu na akaokoka. Kuna mtu hata ungeongea elezea kuanzia Ufunuo, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kama hataona muujiza haamini. Kwa hiyo kuna watu ili waweze kuamini lazima imani yao ichochewe na miujiza, ichochewe na ishara. Ndio maana Paulo anasema kuhubiri kwetu na kufundisha kwetu hakukuwa kwa maneno ya kawaida yenye kushawishi hekima na akili za kibinadamu. You are not intelligent enough to convince a man to get born again. Huna uwezo wa kushawishi akili ya mtu. Kuna watu unaenda mahali unakuta mtu ni profesa. Kwanza unaanza kumuelezea, anakuambia mimi Agano Jipya kwanza ile andiko ulotumia umelitumia nje ya muktadha. Na mbali na kwamba anajua hivyo, bado anateseka na sigara. Unahitaji nguvu ya Mungu. Wokovu sio kushawishi akili za watu. Wokovu ni kudhihirisha uwezo wa Mungu. Na watu wakiona uwezo wa Mungu wanamwamini Mungu. Anasema kwa hiyo nilikuja kwenu kwa dalili za roho na nguvu. Mahali pengine Waebrania sura ya 2 mstari wa 4. Waebrania sura ya 2 mstari wa 4 anasema Mungu akaenda pamoja nao akithibitisha neno kwa ishara, kwa miujiza, kwa maajabu na kwa magawanyo ya nguvu. Anasema na kwa dalili nyingi za roho. Nadhani usome kabisa hilo andiko ili huwa nalipenda sana. Nalipenda sana. Soma. Mungu akashuhudia pamoja. Maana unapoenda kushuhudia hauendi peke yako. Mungu anakwenda pamoja nawe. Na kazi ya Mungu kwa wakati huo ni wewe ukiongea, yeye athibitishe unachoongea. Maana yake ukisema Mungu ni mponyaji, anadhihirika kama mponyaji. Ndio maana kwa sababu hiyo usiogope kumwombea mtu yoyote. Unakutana na mtu yetu yuko pale, mguu mmoja umepooza, anatembea hivi, unaogopa hata kumwekea mkono. Kwani wewe ndio ulimfanya aumwe? Na ukimwekea mkono asipopona, kwani wewe ndio ulisema wewe ni mponyaji au ni Yesu? Hiyo inabakia kwake na Yesu, kwamba akamstaki Yesu kwamba Yesu hajamponya, akamstaki Yesu. Though sitetei kwamba sasa uende kwa sababu sasa ndio wewe unatembea hivyo hakuna madhihirisho yote, lakini unaendelea, itakuharibia pia. Itakuharibia pia na itafika mahali watu hawatakupokea. Ila usiende eti unafika mahali mgonjwa anatokea unaogopa kumwombea. Weka mkono. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watafanyeje? Tena Biblia inasema tutaweka mikono, sio tutaomba. Ile kuomba ni sisi tumeongezea. Kwa sababu wakati mwingine unavyoomba pia na wewe unadili na hofu yako ya ndani, atapona kweli? Alikuja ndugu mmoja akanielezea changamoto anayopitia. Ameelezea nimefika katikati nikahisi nataka kuanza kutetemeka kwa sababu ya uzito wa tatizo. Sasa nikaona ili asiwe mengi, nikamwambia ndugu ishia hapo hapo. Sikutaka kumwambia kwamba ananitia roho ya hofu na uoga sasa, kwa sababu alinielezea mpaka ikafika mahali nataka nimshauri hospitali ya kwenda. Ila baadaye nikagundua yeye ametoka mahospitalini amekuja wapi? Kwangu ili asaidike. Nikamwambia ndugu usiendelee kunitia hofu. Nyamaza kwanza, nyamaza kwanza. Kuna kitu Mungu anataka afanye. Kumbe hapo najaribu tu kumsimamisha aache kunitia hofu ili asije akaiwa. Imani inaweza ikazimwa. Imani inaweza ikazimwa. Unaweza ukaenda mahali Yesu ameenda kumfufua Lazaro. Unajua alianzaje kuizima imani yake? Bwana, ungekuja wakati ule alipokuwa anaumwa angeweza kupona. Ila sasa hivi amekufa. Na sio tu amekufa, leo ni siku ya 4 tangu yuko kaburini. Na sio tu hapo, na ananuka. Ukisema ananuka maana yake kuna viungo vimeanza kufanyeje? Kuoza. Kuna maneno ya watu yatakutia hofu. Mahali pengine Yesu anaenda kufufua mtu, inabidi awatoe familia ndani, abakie na mitume.
Kwa hiyo kuna muujiza mwingine ili uweze kufanya vizuri, watoe watu wanaokutia hofu kwanza, watoe. Na unatumia tu hekima. Roho wa Bwana ananiambia huyu mtu inabidi nikae naye. Kuna muujiza unaweza ukatokea, ila kuna watu wakiwepo hautokei. Niamini mimi, hautokei. Hautokei, niamini mimi, hautokei. Elisha anataka kumfufua mtoto wa yule mwanamke. Imagine yule mama angekuwepo aone Elisha anapomlalia mtoto wake pua kwa pua. Kwanza yule mama angesema, Elisha, makilo yako yote hayo unataka umwangusie mwanangu. Wewe si ndio unamuua kabisa, huku ni kumfufua gani huku? Kwa kuna watu wengine ukiwa nao kwenye kutenda miujiza, hata mimi nilishagundua hicho kitu. Siku moja nilipigiwa simu. Hayo kuelezea, sio niwahi kuelezea hapa. Nilipigiwa simu ya kwenda kufufua mahali. Na siongei kukunani, mimi naongea kitu ambacho nimekifanya. Pigiwa simu nikamwambia pastor amekufa sasa hivi. Ilikuwa saa 2 usiku. Nikasema akasema Nikamwambia sasa mmeshatoka hapo hospitali, walikuwa dispensary. Akaniambia bado hatujatoka. Nikamwambia naombeni, nikamuuliza mnataka kutoka na usafiri gani? Akaniambia bajaji. Nikamwambia naombeni mumchukue huyo, mumweke kwenye bajaji, niwakute hapo. Nikamchukua bodaboda yangu, leo sijaja naye, chukua, tukaanza safari. Tukafika pale dispensary. Nafika pale nakuta wameondoka. Nikaulizia pale, naambiwa wametoka hapa muda kidogo. Nikawapigia simu, ndugu vipi, mbona mmenidanganya tena? Akaniambia pastor bwana tumekaa hapo, mwenye nani akasema tu oh bwana twende tupeleke mochwari. Nikauliza kwani mnapeleka wapi? Akaniambia tunaelekea Sinza sasa hivi. Nikamwambia okay. Nikamwambia sawa, mtanikuta getini. Nikamwambia bodaboda kimbiza bodaboda unavyoweza. Na bahati mbaya siku hiyo nilikuwa nimetoka kwenye ibada. Kwa hiyo nilichokuwa nimevua ni viatu tu. Sasa bahati mbaya huku juu nimevaa suti, chini nimevaa ndala. Kwa hiyo hata madaktari wakiniona wanaweza kuhisi mimi ni mchungaji, isipokuwa kama hata angalia miguu yangu. Sasa kama mtu amevaa suti na ndala, huyu ni wa wapi? Ila kuvaa kwangu ndala ni kuwahi kwangu muujiza. Nataka niuwahi muujiza. Mimi napenda mambo magumu magumu. Nilimwambia kabisa Yesu, mimi mwaka huu lazima nifufue watu 25, na nikawaambia washirika, ukikubali kufa, kwanza nitakufufua, pili nitakutumia kama mahubiri kwenye msiba. Naona huyu alikuwa anataka kufa, alikuwa anataka kukimbilia hapo, hebu aelezee watu hapo. Kwa hiyo nikakimbia, boda boda kanikimbiza, nikafika pale Sinza. Fika pale getini nampigia, mko wapi? Akaniambia tunakuja, tumekaribia karibia. Nikamwambia sawa. Subiri pale bajaji, nikaona bajaji mbili zimeingia pio. Nikajua tu ni hawa. Baada ya kuona wanashusha mtu kutoka kwenye bajaji nikajua ni hawa hawa. Amemfunga kanga mbili pale, nikawafuata. Nifika pale wao wanamkimbizia kule mapokezi. Na mimi nakimbia nyumbani, naambia hajafa huyu, niacheni hapa, huyu hajafa. Wakawa wananishangaa shangaa pale. Sasa kilichonisaidia mimi ili niupate ule mwili, yule aliyekuwa amembeba ndo nilikuwa nawasiliana naye. Sasa akataka aje anitulize mimi pastor, aniambie pastor, sisi tunaamini kwamba ni mtumishi wa Mungu na nini. Kwa hiyo akawa anampelekea mwenzake, anampa mwenzake abebe yule mtu. Yule mwenzake alipotaka kupokea akazimia. Akaanguka mzobe mzobe akazimia. Na walikuwa wanne. Ameanguka mzobe mzobe anazimia, akaanza kuhema kama nguruwe. Ikabidi sasa yule aliyekuwa anataka kumpa mwenzake mtoto aniambie pastor, shika hivi tumsaidie huyo mtu. Kwa hiyo walivyonipa, mimi nikarudi na mtoto kwenye bajaji. Manesi wako pale wanashangaa. Mimi nikamwambia huyu hajafanyeje? Hajafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona mnaniangalia kama mimi ni mtu wa ajabu? Mimi sio mtu wa ajabu. Kwa sababu kuna mwingine anasema huyu pastor anaokaa nao ana shida. Anaweza kushika maiti. Yote haya ni kwa sababu ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuendelee kwanza. Nitamalizia ushuhuda wangu. Nitamalizia ushuhuda wangu. Kwa hiyo wito wa kuvuna ni wito wa kuudhirisha uweza wa Mungu, kwa sababu Injili ni uweza. Kila muujiza utakaotokea kwenye eneo la Injili, huo muujiza unakuwa umekusudiwa kumtangaza Yesu kwa wakati huo. Na nikwambie, kila muujiza huo umebeba revelation kuhusu Mungu. Ukiona mtu amepona kansa, ujue muujiza umebeba ufunuo ya kwamba Mungu yuko juu ya kansa na anaweza kuponya kansa. Maana yake kuna wakati mwingine hauhitaji kuhubiria watu maneno mengi, unahitaji tu kufanya Mungu ajifunue kwa huyo mtu kupitia muujiza uliomtendea. Mwanamke mmoja Yesu anamaliza mambo yake, anatoka hapa anaenda mjini, anamwambia watu njooni mumuone mtu aliyeniambia nini.
Hata hakuwa anasema njooni mumuone Yesu, ila alichotendewa amekitumia kama ufunuo wa kuwavuta watu wengi waje wamsikilize Yesu. Jambo la tatu, wito wa mavuno ni wito wa nini? Ni wito wa it is the call to spread the light to the darkened world. Ni wito wa kuisambaza nuru kwenye ulimwengu wenye giza. Na nataka nikushangaze, Isaya 60 mstari wa 2 anasema katika siku za mwisho giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Maana yake the darkness on people will be much greater than the darkness in the world. Giza litakalofunika watu. Nikiongelea giza, naongelea vipindi vigumu, naongelea changamoto, naongelea matatizo, naongelea magonjwa, naongelea manguvu ya giza. Ni injili inaweza ikakupa siti katikati ya kikundi cha wachawi. Daudi anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na hawawezi kunifanya chochote. Nini kinanisaidia? The gospel. Kwa nini the gospel? Anasema sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya nani? Ya Bwana. Huwezi kumuua Daudi. Hata watesi mngekuwa mmeizingira meza yake, ni mtu wa kuyashuhudia matendo ya Bwana. Hata watesi mngekuwa wengi kuliko yeye, you cannot kill David. Kinachotupa ujasiri wa kuingia maeneo ambayo nguvu za giza zipo, it is the gospel, brother. Angalia injili ilivyoingia kule Filipi. Filipo anaipeleka injili kule Samaria. Biblia inasema alipoingia alikutana na mtu mmoja alikuwa ni mchawi ambaye ameloga watu na akili za watu na amedanganya wakubwa kwa wadogo ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu, lakini kupitia injili ya Kristo, Biblia inaambia hata yule mchawi anavunwa kutoka kwenye nguvu za giza. The darkness cannot withstand the power of light. Kila mahali ambapo nuru inadhihirika, giza huwa linakimbia. Kila mahali ambapo nuru inaenda, giza huwa linaondoka. Tunapoipeleka injili, tunaipeleka nuru ya Kristo kwa wale waliofungwa. Tunapoipeleka injili, tunaipeleka nuru kila mahali penye giza. Anasema ya kwamba unapolihubiri neno, anasema neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa anakaa kwa Mungu. Anasema ndani ya neno kuna uzima, na kwenye huo uzima kuna nuru ya watu. Unapohubiri injili mbele za watu, unakuwa unawarejeshea nuru zao, unawarejeshea nuru zao, unawarejeshea nuru zao. Yohana anasema nimekuja ili nipate kuishuhudia ile nuru, nayo ni nuru halisi. Kila inapohubiriwa, kila mtu anapokea nuru yake. Tunapohubiri injili, tunawakabidhi watu nuru zao. Aliyekuwa amepoteza nuru yake inarejea. Aliyekuwa amepoteza afya yake inarejea. Aliyekuwa amepoteza nguvu zake zinarejea. Kibali kinarejea, hatima inarejea. Lolote ambalo lilikuwa limepotea huwa linarejea injili inapohubiriwa. Paulo anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na 4, anasema ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa wale ambao shetani amepofusha fikra zao ili nuru ya injili isipate kuwazukia. Maana yake injili ni nuru na imebeba nuru. Inapohubiriwa giza linakosa nguvu hapo mahali. Hauwezi ukahubiri injili na at the same time wachawi wakawa wanakatiza kwenye anga. Mimi nilimwambia Mungu, no, haiwezekani kwa jina la Yesu. Siwezi nikawa ninahubiri injili na wachawi wakaendelea kubakia mahali ninapohubiri injili. Nilimwambia Bwana, haiwezekani kwa jina la Yesu. Namna mojawapo ya kudhihirisha uweza ni kupitia injili ya Kristo. Na usimwogope mchawi, kwa sababu injili kama injili ni nguvu ya Mungu. Unapoitoa giza linakimbia, giza linakimbia. Anasema kutakuwa na giza kuu ndani ya watu. Namna ya kulifukuza hilo giza ni kupitia nuru ya injili. Ai, jambo lingine la mwisho, jambo lingine la mwisho, jambo lingine la mwisho. Wito wa mavuno ni wito wa kuwaendea ndugu zetu waliopotea. Is the call to declare and reveal. No, is the call to look after our own brothers and sisters. Luka sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 11 kwa hiyo mpaka mstari wa 31. Nilipokuwa nasoma habari za baba wa mwana mpotevu, niligundua mambo kama matatu. Dhambi inaweza kumfanyia mtu mambo kama matatu. Tuanze mstari wa 17. Luka 15 kuanzia mstari wa 17. Kuanzia mstari wa 17. Sikiliza, sikiliza kwa makini. Kuna kitu nataka nikufunulie hapa. Mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake alisema, mabadiliko kwa mtu yoyote yanaanziaga ndani, na ndani yanaanzia kwenye moyo.
Ni mpaka siku umezingatia moyoni mwako ndio mabadiliko yanaanza kuonekana kwenye maisha yako.
Na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Na mimi nakufa kwa njaa. Twende endelea haraka haraka.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu
Anasema nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu
na kumwambia, baba, nimekosa
na kumwambia baba nimekosa, unisamee.
juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena.
Sistahili kuitwa mwana wako tena.
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Alipokuwa angali mbali,
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona.
baba yake akamwonea huruma.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mimi mwanzo nilikuwa nafikiri Mungu anakaa tu mahali ambapo watu wake wanakuwepo. Lakini baada ya kusoma ile andiko nikagundua Mungu anakaa nje sana kwa ajili ya kuangalia na kuwasubiria wale ambao wamepotea kuliko anavyokaa ndani. Kwa sababu kulikuwa kuna mwana ambaye yuko nyumbani. Baba yake hakukaa anamsubiria huyo. Baba yake alikuwa macho yote yako na focus yake yuko nje, anaangalia yule mwanae aliyepotea. Macho ya Mungu yameelekezwa, anasema Mungu yuko tayari kuacha 99 akamfuata na kumtafuta yule mmoja aliyepotea. Tafsiri yake ni kwamba unapoanza kutoka nje na kutafuta waliopotea, Mungu anakuangalia kwa jicho fulani la ukaribu zaidi kuliko unavyofikiria. Kwa sababu macho ya Mungu sasa hivi yameelekea kwa hao watu walioko nje. Na kwa nini macho yake yameelekea kwa watu walioko nje? Kwa sababu hao watu wameibeba furaha yake. Anasema mtu mmoja anapookoka mbingu zote huwa zinafurahi. Maana yake wameibeba furaha yake. Wanaporudi ndio furaha ya Mungu inatimilizwa. Lakini sikilize tena jambo lingine. Anasema alipomuona akamkimbilia. Angalia Mungu anaweza kumtreat mtu ambaye amekubali kutoka dhambini. Akamkimbilia, akamkumbatia na akaagiza watu walete mambo matatu. Ambayo haya mambo matatu kila mtenda dhambi amepoteza haya mambo matatu. Soma hapa anasemaje?
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi.
Aliwaambia watumwa wake, kila mtenda dhambi amepoteza vazi. Vazi ni utukufu. Maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Vazi ni utukufu. Utukufu wa Mungu unaondoka kwenye maisha yako. Na kwa tafsiri nyingine unakuwa kama Ikabodi. Mama mmoja alizaa mtoto akamuita Ikabodi. Maana yake utukufu wa Bwana umeondoka. The glory of God has departed. Na utukufu wa Mungu ukiondoka, nuru yako pia imeondoka. Kwa sababu utukufu wa Mungu ndio kizalisha nuru yako. Kwa hiyo kila mtenda dhambi yuko uchi. Utukufu wa Mungu pia kazi yake nyingine ni kukulinda. Isaya 58 mstari wa 8 anasema utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Maana yake ulinzi wako umebeba kwenye utukufu wa Mungu. Tafsiri yake ni kwamba aliyemtenda dhambi ni mtu ambaye hana divine protection. Lakini tuone jambo la pili, anasema wamvike mavazi mazuri. Jambo lingine anasemaje? Wamtie na pete. Pete, umewahi kuona mtu ameoa au ameolewa, wanakuaga na kitu kwenye mkono wao. Kile kitu ni nini? Ni pete. Pete ni ishara ya mahusiano. Maana yake kila mtenda dhambi amepoteza mahusiano na Mungu. Na mahusiano haya sio mahusiano tu ya kikawaida, ya kiurafiki, ni mahusiano ya kiagano. Ndio maana wenye agano wanavaa pete. Maana yake mtenda dhambi anapoteza mahusiano ya kiagano. Anaweza akabakia na Mungu kama Mungu wote yenye mwili, ila ili Mungu awe baba yako mnahitaji mahusiano ya kinini? Ya kiagano. Kwa hiyo inahitaji arudishiwe pete. Yusufu alipokuwa kule kwenye nchi ya Misri, moja ya kitu Farao alimpa pete yake ili Yusufu awe anaweza kuidhinisha. Pete pia ni ishara ya mamlaka. Ni ishara ya mamlaka. Unapewa pete. Akapewa pete ili anaweza kuidhinisha vitu kwa niaba ya Farao. Ni ishara ya mamlaka. Mamlaka inarejea kwenye maisha yako. Halafu jambo lingine anasemaje? Na viatu miguuni. Kila ambaye ni mtenda dhambi amepoteza uwezo wa kumiliki. Viatu ni ishara ya mguu na miguu ni ishara ya umiliki. Mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa mahali hapo kumiliki. Anytime unaanza kuwa mtenda dhambi, unaanza kupoteza nguvu ya kumiliki. Biblia nilikuwa nasoma habari za Esau. Biblia inamuita Esau ni mwasherati. Na kwa sababu alikuwa ni mwasherati, alikosa nguvu ya kumiliki hatima yake. Anasema msio waasherati kama Esau. Waebrania 12 mstari wa 14, 17, mstari wa 16, 17. Waebrania 12 mstari wa 16 na 17. Twende haraka haraka niseme mambo machache. Waebrania 12 mstari wa 16 na 17. Waebrania 12 mstari wa 16 na 17. Anasemaje?
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau,
Kama nani? Esau uasherati wake ulianzia wapi? Huko huko.
Huko huko ulipoanzia. Lakini kwa sababu ya kutenda kwake dhambi, alikosa nguvu ya kumiliki baraka za kiagano zilizokuwa juu ya baba yake Ibrahim na juu ya baba yake Isaka, na akaishia kuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo unapomwonyesha mtenda dhambi kurudi kwa Yesu, unamuonyesha kwamba akirudi kuna baraka ataanza kuzipokea. Kwa hiyo nini waambie watenda dhambi unapokwenda kuhubiri? Cha kwanza, waelezee baraka za wokovu. Waelezee baraka za wokovu. Baraka ya kwanza ni kupata msamaha wa dhambi. Baraka ya pili ni kupatanishwa na Mungu. Baraka ya tatu ni kupata uzima wa milele. Baraka ya nne ni kupata uponyaji. Ndani ya wokovu kuna uponyaji. Baraka ya tano ni kupata yote aliyokuwa ameyapoteza wakati akiwa dhambini, kwa sababu wokovu unaleta urejesho. Matendo sura ya 3 mstari wa 26. Matendo sura ya 3 mstari wa 26. Alafu andika hili jambo lingine la mwisho. Nini kitakutokea au ni nini faida za kuitikia huu wito wa mavuno? Ni nini faida? Nitakutajia faida chache. Ni nini faida za kuitikia wito wa mavuno? Nataka nisome hiyo Matendo 3:26. Anasemaje? Ili afanyeje? Maana yake kupeleka habari za Yesu ni kupeleka baraka alizokuja nazo Yesu. Ni kuwaelezea watu baraka ambazo wokovu umeleta. Baraka ya kwanza nimekuambia ni kufanyeje? Ni mtu kusamehewa dhambi zake. Baraka ya pili, amefanywa kuwa mwana wa Mungu. Kila aliyempokea alipewa uwezo wa kufanyika mwana. Maana yake mahusiano yake na Mungu yanarudi. Baraka ya tatu, jina lake linaandikwa kwenye kitabu cha uzima na anapata uzima wa milele. Baraka ya nne, kila laana iliyokuwa inaoperate kwenye maisha yake kwa sababu ya dhambi inavunjwa, kwa sababu Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana yake anaanza kutembea kwenye baraka za kiungu. Baraka ya tano, anarudishiwa nini? Anarudishiwa vyote alivyopoteza. Mwana mpotevu alirudishiwa vazi, alirudishiwa pete, alirudishiwa viatu. Maana yake kupitia wokovu tuna urejesho. Na hapo kwenye urejesho kuna urejesho wa afya, kuna urejesho wa hatima, kuna urejesho wa kila ulichopoteza. Nisikilize hata ulioko hapa. Hii hauhitaji kwenda kuhubiria wale kule nje kama hujaona kwenye maisha yako. Tukiwa tunamalizia ya maombi, ulipoteza chochote, ni hela, ni wasaidizi wa hatima, ni afya, Mungu anakurudishia kupitia ibada hii katika jina la Yesu. Ni vipawa, ni karama ulipoteza, Mungu anakurudishia kupitia ibada hii katika jina la Yesu. Na jambo la mwisho, nini faida ya kuitikia wito huu? Faida ya kwanza kubwa ni uwepo wa Mungu wa muda wote. The indwelling presence of God. Uwepo wa Mungu ambao unakuwa nao muda wote, unakwenda nawe kila mahali. Watu wenye uwepo wa Mungu ni watu ambao wanatoka nje kwenda kushuhudia habari za Yesu. Marko 16 mstari wa 20. Marko 16 mstari wa 20. Anasema watu wale walipotoka, yeye naye akaenda pamoja nao. Usicheze na mtu anayeshuhudia watu habari za Yesu, kwa sababu kila anapotoka Mungu anaenda pamoja naye. Kila anapotoka. Kwa hiyo maombi ya kumwomba Mungu aende na wewe ni maombi ambayo ulipaswa muombe Mungu akupe neema ya kuvuna roho za watu. Alafu hiyo Mungu kwenda na wewe ingejijibu tu kwa hewani wani. Unajua kuna maombi ukiomba na mengine yanakuja Kwa sababu ya ndio maana moja kazi ya Roho Mtakatifu ni kusaidia ujue cha kuomba. Kuna watu mnaomba lakini kujua cha kuomba inahitaji Roho wa Mungu akufunulie. Suleimani aliomba hekima, Mungu akamwambia nilitarajia ungeomba miaka mingi, nilitarajia ungeomba utajiri, na kwa sababu hujaviomba nakupa na hivyo. Maana yake kuna prayer point ukiibahatisha ukaiomba. Na in fact haihitaji kubahatisha kwa sababu Roho wa Bwana tunaye. Ukiipata ukaiomba, nyingine zote ambazo vijana wenzako wanaomba zinakujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kinatokea? Nimekuambia kwa mtu ambaye anavuna roho za watu, uwepo wa Mungu usiokuwa wa kawaida unaenda naye. Kila mvuna nafsi ni mtu wa uwepo. Akisimama aimbe, hahitaji kuomba Mungu ajidhihirishe. Mungu atajidhihirisha. Na bahati mbaya zaidi, nisikilize, Mungu anaweza, unaweza ukamwona Mungu yuko mahali anadhihirika, ila ili Mungu adhihirike kupitia wewe lazima uwe mvuna nafsi. Kuna tofauti ya Mungu alidhihirika kwenye ile ibada na Mungu alidhihirika kupitia wewe kwenye ile ibada. Sijui kama unanielewa vizuri. Unanielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kila anayetoka kwenda kushuhudia watu habari za Yesu, uwepo wa Mungu huo unakwenda pamoja naye. Haya, jambo lingine linalotokea kama faida, unapata majibu ya maombi yako. Unapata majibu ya maombi yako kwa wepesi. Unapata majibu ya maombi yako kwa wepesi. Yohana 15 ule mstari wa 16. Kila mvuna nafsi Ni mtu ambaye maombi yake yanazingatiwa kwa haraka, kwa sababu majibu yake yakicheleweshwa, nafsi zinachelewa kuvunwa. Anasema Yohana 15:16, sio niye mlionichagua bali mimi niliwachagua nikawaweka muende mkazae matunda. Ili nini? Na matunda yenu yapate kukaa. Maana yake watu ambao ni wavuna nafsi, unaweza kusema Mungu ana upendeleo. Mungu kama Mungu ana, Biblia inasema Mungu ana upendeleo Sinasema Mungu ana upendeleo Sasa Mungu ana upendeleo, ila kuna kitu kinaweza kukupa upendeleo kwa Mungu. Kanuni. Kanuni. Na mojawapo hiyo kanuni ni kuwa mvuna nafsi. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, nilipowatuma, je, mlipungukiwa na chochote? Wanasemaje? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao maombi yao yanajibiwaga instant. Hapo hapo haraka haraka. Haustruggle na mifungo ya kufunga siku 490. Unamuomba Mungu akupe mwelekeo. Siku 490 umefunga, unamuomba Mungu akupe mwelekeo, anza kuvuna nafsi. Kuna kanuni unaikosea. Jambo lingine la pili la haraka haraka. Jambo lingine la pili la haraka haraka. Jambo lingine la pili la haraka haraka. Kila mvuna nafsi huwa anapata ugavi wa kiungu. Nikisema ugavi wa kiungu, naongea divine provision. Ni upaji wa kiungu. Mungu anakuwa anashughulika na mahitaji yako ya kila siku. Kuna mambo nimefikia mahali mimi siyaombagi tena. Ila sio siyaombi kwa sababu sina hayo mahitaji. Nimebadilisha prayer point zangu. Kwa sababu nimegundua kuna namna nikishughulika na mambo ya Mungu, Mungu pia anashughulika na mambo yangu. Anasema kwenye kile kitabu cha Kutoka 23:25, Kutoka 23:25. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chenu. Kubarikia maana yake Mungu, baraka ni mazidisho. Baraka, anasema baraka ya Bwana utajirisha. Utajiri ni kuwa na vingi. Maana yake Mungu akibarikia chakula chenu ni kwamba chakula hakitaisha. Chakula ni mojawapo ya mahitaji ya muhimu kwa mwanadamu. Tafsiri yake ni kwamba Mungu atashughulika na mahitaji yako. Anasema Mungu atabarikia chakula chako na maji yako, alafu anasema naye ataondoa ugonjwa kati yako. Maana yake moja ya kitu kitakusaidia uweze kutembea kwenye divine health, uponyaji na afya ya kiungu, ni kumtumikia Mungu kwa njia ya kuvuna roho za watu. Kwa sababu wewe unajua gari lolote ambalo linahitajika kwenye biashara sana, service yake huwa inafanywa kwa wakati. Yaani unajua kabisa hili gari langu nalihitaji sana. Likikwama ni mimi nimekwama. Service yake huwa inafanyika kwa wakati. Mimi kuna wakati Mungu anaweza akanizuia nisiumwe. Sio kwa sababu eti sikuwa siwezi kuumwa. Na sio kwa sababu eti nakuwa na imani kubwa. Imani ipo sawa. Lakini mimi kuna magonjwa hayanishiki kwa sababu Mungu anajua mimi nikipata shida nani angekuja hapa leo? Jaribu tu kuwaza kama wewe. Yesu angeugua miaka mitatu ile ya kufanya kazi, angeugua akawa amepooza, amelala kwenye kitanda. Hata Mungu naye, Mungu ana akili. Kwa hiyo kuna vitu kabisa anaona huyu ndugu huyu tusipomsaidia sisi, ni sisi tumekwama, sio yeye. Kwa sababu yeye mwisho wa siku atakuja tu mbinguni. Kama ni mbinguni atakuja. Ila tulichotaka kumtumia kufanya, sisi ndio tutakuwa tumekwama. Kwa hiyo mimi wakati mwingine nikiwa naenda kulala, namwambiaga Mungu, sasa Mungu, huu mwili si hekalu lako, si ndio eh? Si una uhitaji wewe na mimi tuna uhitaji wote wawili tuweze kuhubiri injili. Usiku nikilala ufanyie service. Kuna kitu kimeanza kupata shida kwenye figo, kifanyie service. Kuna kitu kimeanza kupata shida kwenye moyo, kifanyie service. Kuna kitu kimeanza kupata shida kwenye ubongo, kifanyie service. Kuna seli za damu zimeanza kupata shida, zifanyie service. Na nikiamka asubuhi nakuwa niko vizuri. Mimi napenda kulala na kuaga na mambo yangu kama matatu. Napenda kulala na kuaga na mambo yangu kama matatu. Cha kwanza, nalala ili Mungu anifanyie service. Cha pili, nalala kama njia ya kumpa pia nafasi Mungu aongee na mimi nikiwa nimelala. Wewe ukilala si unakuwa kama umelala mikumi. Sasa hivi ni simba anakukimbiza. Simba akikukimbiza akachoka, unashangaa konokono anakukimbiza. Na kule kwenye ndoto unaona konokono karibia akukamate. Alafu unashtuka unasema, bora hata ilikuwa ni ndoto. Una maisha magumu wewe. Kwa hiyo mimi nikilala ni nafasi nyingine. Na kwa sababu huo ufahamu ninao, Mungu anaongea na mimi nikiwa nimelala. Kwa sababu huo ufahamu ninao. Yaani kinachobadilishaga mambo ni ufahamu. Usipokuwa na ufahamu utalala, itakuwa ni kama gunia limepumzishwa. Na utaamka utahisi unahitaji kupumzika tena ili upumzishe mwili. Na kwa sababu niligundua kwamba nikilala Mungu ananifanyia service, sihitaji kulala masaa mengi. Kuna wakati wewe unahitaji kulala masaa 5, mimi naweza kulala masaa 2 au lisaa moja na nusu, na nikaamka I am very comfortable, very energetic.
Nini kimetokea? Nilimpa Mungu nafasi anifanyie service. Lakini pia ninalala ili kutimiza maandiko ya kwamba Mungu humpa mpenzi wake usingizi. Hilo andiko mmewahi kuliona eh? Mungu humpa mpenzi wake nini? Usingizi. Kwa hiyo nalala pia kutimiza maandiko kwamba Mungu alinipa mpenzi wake usingizi. Haya, faida nyingine ya haraka haraka ni kwamba pia hiyo ugavi wa kiungu. Lakini pia ugavi wa kiungu ni pale Yesu anawaambia wanafunzi wake, nilipowatuma kuna yote alipungukiwa na chochote? Wakasema hapana. Maana yake watu wahubiri injili hawaruhusiwi kupungukiwa. Lakini kingine ambacho nakipata, Mungu atakuunganisha na wasaidizi wako wa hatima kadri unazidi kuifanya kazi. Nilikuwa nasoma habari za Sauli aliyetoka kwenda kutafuta punda wa baba yake aliyepotea. Sasa ndio ambayo wewe utakifanya kwenda kushuhudia watu waliopotea. Sauli akiwa katika harakati zake za kutafuta punda wa baba yake aliyopotea, jambo la kwanza alijipata. Maana yake utazidi kujipata na kujua ni nani kwenye maisha kadri unavyozidi kuvuna roho za watu. Lakini pia jambo la pili, Sauli kuna upako ulikuja juu yake, aliwekewa upako. Maana yake kuna special anointing. Mungu huwa anawa anoint watumishi au wanaotumika. Jambo lingine nikagundua Sauli alipoenda kule, Biblia inasema alipofika alipakwa mafuta. Na Samueli wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 26 anasema Samueli akamwambia, ukitoka hapa kuna watu watakupa zawadi, kuna ambao watakupa sijui kitu fulani, kuna ambao watakupa hivi, kuna ambao watakuwa mbeba viriba vya divai wanaelekea hekaluni, kuna mwingine atakuwa mbeba mwanambuzi, kuna mwingine atakuwa mbeba mkate, watakupa. Na mstari wa 26 anasema kuna watu walimfuata Sauli, wale ambao Mungu aligusa mioyo yao. Kadri unavyozidi kumletea watu Mungu, Mungu anazidi kukuletea watu na wewe. Maana yake ni kwamba ukija ukaniambia pastor, mimi naona kama vile sina kibali na roho ya kukataliwa, mimi nitakuombea upate roho ya kuvuna roho za watu. Huwezi ukavuna roho za watu na ukakosa watu. Yesu alivuna roho za watu, alikosa watu? Alikosa watu. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Huu ndio uthibitisho wa ile andiko ya kwamba kadri unavyozidi kufanya kazi ya Mungu, unavyozidi kuvuna roho za watu, Mungu anakuletea wasaidizi wako hatima. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema Yesu akaenda huko na huko akihubiri habari. Somea haraka haraka.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na
Ikawa baada ya hayo akaenda katika miji na vijiji
akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye,
Wanafunzi wake walikuwa pamoja naye,
na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa,
akawatoa pepo. Mstari wa 3, twende mstari wa 3.
na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali.
Walimhudumiaje kwa mali zao kama hakuanza kutoka na kuhubiri injili? Unavyotoka kumletea Mungu watu, Mungu naye anatoka na kukuletea watu. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo nataka uliandike kwa leo, jambo lingine la mwisho nataka uliandike kwa leo, kila mvuna nafsi ni mtu atakayeng'aa kwenye kizazi chake. Kila mvuna nafsi ni mtu atakayeng'aa kwenye kizazi chake. Na kung'aa huku naongelea mambo kama matatu. Jambo la kwanza, utazidi kuwa juu tu kwenye maisha. Utazidi kuwa juu tu kwenye maisha. Watu wanaovuna nafsi za watu sio watu watakao kuwa chini kwenye maisha. Wala usitarajie kuona akianguka. Eti hata mashangazi zako waseme ngoja tumuone kama hajarudi hapa. Endelea kuvuna nafsi za watu, hautarudi hapa. Isaya 52 mstari wa 13. Isaya 52 mstari wa 13.
Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara,
Atatenda kwa busara. Kwa busara ndio huko kuvuna nafsi za watu.
atatukuzwa na kuinuliwa juu,
Kutukuzwa, he shall be glorified. Utukufu huu unaongeza status yako na unakuinua juu.
naye atakuwa juu sana.
Naye atakuwa juu sana. Ambao watakuwa juu sana kwenye maisha ni watu wanaomtumikia Mungu kupitia kuvuna nafsi za watu. Na wito huu wa kuvuna nafsi za watu sio wa wahubiri wa injili tu, ni wa kwetu wote. Anasema kila aliyeokolewa ndani yake amepewa huduma ya upatanisho na neno la upatanisho. Kila aliyeokolewa. Hii ni huduma ya kwanza kabisa ambayo ulipewa baada ya kuokoka. The ministry of reconciliation. Anasema atatukuzwa na atakuwa juu tu. Lakini pia nikisema kung'aa kwenye maisha, naongelea pia kung'aa hivyo hivyo kama kung'aa. Danieli sura ya 12 mstari wa 3. Danieli sura ya 12 mstari wa 3. Naongelea kung'aa hivyo hivyo kama kung'aa. You will shine in your generation. Hakuna atakaye kuzidi hapo. Danieli 12 mstari wa 3.
Danieli 12 mstari wa 3.
Anasemaje?
Na walio na hekima
Na walio na hekima watafanyaje?
watang'aa kama mwangaza
Watang'aa kama mwangaza wa nini?
wa anga, na hao waongozao wengi
Wa anga, Maana yake kung'aa huku sio kung'aa kwa msimu, sio kung'aa kwa msimu. Anasema waongozao wengi kutenda haki ndio wanaovuna roho za watu, watang'aa kama nyota milele na milele. Tafsiri yao ni kwamba utukufu wao, kung'aa kwao sio kwa msimu. Ni mtu ambaye kila ukija yeye anang'aa tu. Nimekwambia pia kung'aa huko pia Ayubu 30, Ayubu 30 na Ayubu 36, no 30 na Ayubu 33, no Ayubu 30 na Shakaraba. Ayubu 36 mstari wa 11 na 12.
Kama wakimsikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa
Maana yake watu ambao watafanikiwa ni wale ambao watasikia ile neno na kwenda kumtumikia Mungu
na miaka yao katika furaha.
na miaka yao katika furaha. Watu watakaobaki kuwa na furaha kwenye maisha ni watu wanaovuna nafsi za watu. Kwa nini? Kwa sababu kila nafsi unayoivuna inampa Mungu furaha. Na Mungu hawezi akafurahi na wewe maisha yako yasiwe na furaha. Ni haiwezekani. Kwa hiyo anasema wale watakaosikia na kumtumikia watapisha siku zao. They shall spend their days in prosperity. Ukiwa kama daktari, simama kwa miguu yako. Kama daktari ukipata nafasi ya kuwahudumia watu, wewe una nafasi kubwa sana ya kuvuna roho za watu kuliko kawaida. Kwa sababu kila mgonjwa atakayekuja utamwambia, unajua, unamwambia mimi ni daktari, lakini acha nikueleze, we have a great physician ambaye ni Yesu. Ninakutibu kweli, lakini nataka nikuhakikishie uhakika wako wa kuwa na afya upo kwa Yesu. Imagine daktari kila siku anapata wagonjwa 20, na katika wagonjwa 20 kuna watatu kila siku anahubiria habari ya Yesu. Kuna watatu kila siku anahubiria habari ya Yesu. Kwa mwaka atakuwa na watu karibu 900 amewavuna. Karibu watu 900 kila siku akiwa anapata watu watatu, atakuwa na watu karibu 900 ambao anaweza kuwa amewavuna kutoka kwenye kuongea nao. Kila mahali ambapo Mungu amekuweka unaweza ukamvunia Mungu matunda. Nina mambo mawili nataka tukaombe. Cha kwanza, nataka umuombe Bwana akubatize na hiyo neema ya kuvuna roho za watu kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa uwezo wako wote, kwa moyo wako wote. Jambo hili sio jambo la kanisa, ni jambo la kwako, sio jambo la mwenyekiti, ni jambo la kwako. Lina baraka zako na faida zako. Mahali pengine anasema wavunao roho za watu ni wenye hekima. Kila mwenye hekima huwa anavuta na kuvuna roho za watu. Inua mikono yako juu. Sema ee Bwana Yesu. Inua tena mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Sema kutoka ndani na kwa sauti ya ujasiri, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba kuanzia sasa nibatize na roho ya neema ya kuipenda kazi hii na kuifanya kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote, katika jina la Yesu. Sema tena, ee Bwana Yesu, nibatize kwa roho ya neema, nibatize kwa roho ya neema, ili niifanye kazi hii kwa nguvu zangu zote na kwa roho yangu yote na kwa akili zangu zote na kwa moyo wangu wote, kwa jina la Yesu. Kwa dakika mbili omba ili ombi nikusikie ukiomba huku ukiwa unapiga makofi, mwambie Bwana, nipe hii roho ya neema, nipe hii neema ya kuvuna roho za watu katika jina la Yesu. Bwana, nibatize kwa roho hii, nibatize kwa aina hii ya neema, nibatize kwa aina hii ya neema. Baptize me with this kind of grace. Baptize me with this kind of grace. Bwana, neema hii iongezeke ndani yangu. Hii kasapara Yantarababa masanda rekaparababa yakaparana masaka rakatarababa yandakataranaba ekapariantaraba yasapararaba. Paulo anasema ya kwamba ni kwa neema ya Bwana ndio nilizidi kufanya kazi. Unahitaji neema hii Ili uzidi kufanya kazi. Bwana, nibatize kwa aina hii ya neema, neema ya kutokuchoka, neema ya bidii, neema ya kutokuacha, neema haya paradaba sanda kataraba, ile neema iliyokuwa inakuwezesha wewe Bwana Yesu, iniwezeshe, iniwezeshe, iniwezeshe with all my might, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote nifanye kazi. Raka pa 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 yantarada baba akaparamasanda lekada baba saka randa kata ikaparia esaya hayandoria kata rekaparaba zakatakata rakatakapa. Baba, mbatize mwanamke mmoja aliye hapa kwa aina hii ya neema. Mbatize kijana mmoja wa kiume aliyekuwa anaogopa kuongea, mbatize na aina hii ya neema. Ikayandosa reka baba baba rakanda mama mama yanta baba baba, katika jina la Yesu. Nisikilize tena. Jambo la pili nataka ukaliombe kwa bidii. Kila unavyoenda kuwaokoa wenye dhambi, lazima ujue unashindana na mtu mwenye nguvu kwenye hilo eneo. Anasema basi ikiwa mtu ataiendea nyumba ya mtu mwenye nguvu, lazima ashindane kwanza na mwenye nguvu, ndio ataanza kuchukua vitu vilivyo kwenye nyumba yake. Tafsiri yake ni kwamba kila unavyotoka, na ndio maana unahitaji nguvu, kwa sababu hao watu hauwachukui kilele mama, you take them by power. Anasema ufalme wa Mungu unatekwa na nini? Na nguvu. Na wenye nguvu watafanyeje? Watauteka. Kwa dakika chache, lile eneo tunaenda ni wapi? Kibakwe. Ni wilaya gani? Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Ile eneo nyewe mnalifahamu. Nataka kwa dakika chache, rohoni, wewe ni roho. Unavyoomba mwili wako unaweza ukaa huko hapa, ila roho yako inaweza ikawa imesafiri. Elisha anamwambia Gehazi, ulipotoka hapa roho yangu ilienda na wewe. Maana yake roho ya mtu inaweza kwenda popote wakati wowote bila kuzuilika. Kwa hiyo tunavyoomba haya maombi, tuko hapa, lakini rohoni tuko Kibakwe, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Kwa hasira na kwa ujasiri katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kila nguvu ya giza inayowazuia watu wa Kibakwe kule Mpwapwa, leo tunaiendea kila roho ya uchawi, kila roho ya uganga, kila nguvu za kimaeneo leo tunaziendea kama moto, tunateketeza. Achia! Sema kwa sauti, achia! Achia kila nguvu ya giza, achia akili za watu, achia mioyo ya watu, achia kwa jina la Yesu. Tunaamrisha kila roho za udini, kila roho za udhehebu, kila roho za upagani, achia, achia Mpwapwa kwa jina la Yesu. Nataka nikuone ukishambulia kwa dakika chache. Fire prayer, fire prayer, fire prayer, fire prayer. Tumia mikono yako, tumia mikono yako. Randa katana baba masaparabaraba yakanda rada masaya yantara baba baba. Nalimuona shetani akianguka kama umeme. Mwangushe, achia anga la Kibakwe, achia hali ya hewa, achia kwa jina la Yesu, achia mioyo ya watu. Wewe roho ya kuzimu, una watu ya migumu, roho ya kuzimu uliyekamata mioyo ya watu wa Kibakwe, leo tunakupasua, tunakupasua, tunakupasua. Nyie miungu ya maeneo, piga, piga. Yakabarababa rantana sanda yakapariantaraba ikababababa. Pasua, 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 vunja, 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 usione huruma. Vunja, vunja, isibakie yeyote. Hatubakizi chochote, hatubakizi chochote. Pasua, pasua, pasua. Ziende nguvu za giza kwenye malango ya mji, ziende nguvu za giza kwenye anga la mji, ziende nguvu za giza kwenye nyumba za watu. Pasua, pasua, pasua hizo ambazo Hizo ambazo zimekuwa zikichelewesha wokovu kwenye hilo eneo. Yesu anaingia kwenye nchi ya Wagerasi, mapepo yanamtoka Mgerasi yanawaingia watu, baadaye wanamfukuza Yesu. Leo naamrisha wewe ambaye umekuwa ukizuia, every strong man, kila mtu mwenye nguvu kule eneo la Kibakwe, kule Mpwapwa, every strong man fall now in the name of Jesus. Tunakupasua kwa radi, tunakupasua kwa moto, tunakupasua kwa jina la Yesu. Wamekusanyika kwa njia moja na watawanya kwa njia saba. Kila nguvu ya uchawi na itawanya kwa jina la Yesu. Na waendea kama rungu la Bwana, na waendea kama rungu la Bwana. Na vunja vunja, na vunja vunja mliokamata vijana, na vunja vunja roho zina, roho za zina, break now. Kila nira za miaka mingi, achia maisha yao, achia maisha yao, tunawarejesha. Sema njoo, sema njoo. Anasema watu hao wameibiwa, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo. Sema kwa jina la Yesu, kwa maombi haya tunayaendea mashimo ya kiroho yaliyoshikilia watu, tunawafungua, waachiliwe, waachiliwe. Tunaamrisha magereza ya kiroho yaliyofungua watu yawaachie, yawaachie kwa jina la Yesu. Tunaamrisha kila nguvu ya kiroho iliyowaiba, iliyowashikilia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa dakika chache wachomoe watu, wachomoe watu wa Kibakwe, wachomoe kwenye mikono ya adui, wachomoe kwenye mikono ya adui. Umeshashindana na adui sasa. Daudi alimwendea simba akamchomoa mwanakondoo kwenye kinywa cha simba. Wapo wanakondoo kule wamekaa kwenye kinywa cha simba. Tunawachomoa kwa maombi haya, tunawachomoa kwa maombi haya. Waliokuwa wamefungwa tunawachomoa kwa maombi haya. Waliologwa tunawachomoa kwa maombi haya. Uchawi tunawachomoa kwa maombi haya, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waachie, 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 waachie kwa maelfu, waachie kwa maelfu. We will not settle for less. Hatuendi kwa wachache, tunaenda kuchukua wengi, tunaenda kurejesha wote, tunaenda kurejesha wote. Achia vijana, achia watoto, achia wazee. Bwana ana kazi nao, Bwana ana kazi nao, Bwana ana kazi nao, Bwana ana kazi nao, Bwana ana kazi nao. Waachie, waachie, waachie. Na majira haya tunayaingia, malango ya Kibakwe tunaingia kwa jina la Bwana, tunaingia kwa jina la Bwana. Achia kwa jina la Yesu. Wokovu umeingia Kibakwe, wokovu umeingia Mpwapwa, wokovu umeingia Dodoma, wokovu umeingia, wokovu umeingia kwenye nyumba moja moja, wokovu umeingia kwenye mtaa moja moja, wokovu umeingia kwenye kila nyumba, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti ya ujasiri, kwa jina la Yesu. Wokovu umeingia kwenye kila nyumba, wokovu umeingia kwenye kila mtaa, wokovu umeingia kwenye kila shina, wokovu umeingia kwa kila mtu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yesu akamwambia Zakayo, wokovu umeingia nyumbani kwako. Kumbe wokovu unaweza ukaingia nyumbani kwa mtu. Na ukiingia nyumbani kwa mtu utashangaa huyo mtu mwenyewe anabadilika bila ya kujua. Kwa maombi yetu tumeupeleka wokovu Kibakwe kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu nikutamkie baraka. Na kabla sijaondoka hapa, funika macho yako, inua mikono yako juu. Roho wa Bwana ananiambia kuna watu kama 15. Kama 15. Umepoteza nguvu ya kuomba kabisa. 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 Sitakuita hapa mbele. Fungua moyo wako tu pale ulipo. Nani mwagize malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana. Watu wako wako hapa.
Naamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maombi ni roho, inaitwa roho ya neema na kuomba, na ikikuingia inakusimamisha kama ilivyomsimamisha Ezekiel. Nguvu ya kuomba nairudisha ndani yako. Nguvu ya kuomba. Kila uliyekuwa hapa ambaye ulikuwa umepoteza moto, umepoteza nguvu ya kuomba, umepoteza kiu, umepoteza nguvu ya ibada, kiu ya ibada imekata. Kwa maombi haya nawaagiza malaika wa Bwana aliyoko hapa warudishe, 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 kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Kila ambaye ulikuwa umepoteza kiu ya kuomba, kiu ya kufunga, kiu ya neno, kiu ya ibada inarejeshwa ndani yako, inarejeshwa, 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 inarejeshwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, inarejeshwa, inarejeshwa, inarejeshwa. Naita kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Hautaweza kutulia, hautaweza kutulia, hautaweza kutulia, hautaweza kutulia, hautaweza kutulia. Naongeza, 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 naongeza. Yes, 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 yes. Roho wa Bwana, yes, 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 yes. Kuna watu Roho wa Bwana pia anakubatiza kwa ndimi za moto. Hata hizo kama ulikuwa hujiamini, ni kama ulikuwa hujiamini kwa hizo ndimi ulizonazo, Roho wa Bwana anakuletea mpya, anakuletea mpya, anakuletea mpya. Upande huu Roho wa Bwana analeta kwa jina la Yesu, analeta mpaka kule nyuma, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni kiti kwa kiti, ni kichwa kwa kichwa, ni mkono kwa mkono, ni moyo kwa moyo. Roho wa Bwana ni uso kwa uso. Kila aliyeko hapa kwa jina la Yesu, ambaye ulikuwa umepoteza nguvu ya kuomba, na kuachia nguvu, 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 na kuachia. Yes, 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 yes. Nikiwa nahubiri hapa, Roho wa Bwana ameniambia kuna mtu anatamani kuwa na kile nilicho nacho, na kiweka juu yako kwa jina la Yesu, na kiweka juu yako kwa jina la Yesu, na kiweka juu yako kwa jina la Yesu, na kiweka juu yako kwa jina la Yesu. Ha, hii njaa, hii ni njaa, hii ni njaa. Kuwa kama mimi au kuwa kama mtumishi wote wa Mungu mkubwa inahitaji njaa. Njaa itakuongoza kwenye aina ya vitu vya kula. Hivyo vitu ndio vitakujenga. Na iweka njaa juu yako, njaa ya kuomba, njaa ya kufunga, njaa ya kukesha. Naiweka njaa, naiweka njaa, njaa, njaa kwa jina la Yesu, njaa kwa jina la Yesu. Maji haya ni kwa ajili ya wenye njaa na wenye kiu. Naweka njaa juu yako, njaa ya kutamani miujiza, njaa ya kutamani maajabu, njaa ya kutamani ishara, njaa ya kutamani matendo makuu ya Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naongeza moto juu yako, naongeza moto juu yako, naongeza. Kila uliye hapo unateseka na dhambi, unateseka na zinaa, unateseka na zinaa, unateseka na masturbation, unateseka na chochote ambacho ni zinaa. Naweka makaa ya moto juu yako, naweka makaa ya moto juu yako. Wale maserafi waliopeleka kwa Isaya, na waagiza muda huu wachukue tena, waweke juu yako, waweke juu yako, waweke juu yako, waweke juu yako. Zile nira za familia zinapasuka. Break now, break now, break now, break now, kwa jina la Yesu. Kama inua mikono. Kuna mtu ni kama wiki hii umekuwa unasumbuliwa. Ngoja kwanza. Kuna mtu kwa hapo unasikia kutapika. Kuna kitu kinapaswa kikutoke ndani yako. Unasikia kabisa kutapika. Ndivyoongea unasikia kabisa kuna kitu kinataka kutoka ndani yako. Lakini ni kama vile kinapata uzito wa kutoka, na kipandisha na kipandisha. Chomoka! Ambacho aliingiza ndani yako kupitia ndoto, na kichomoa kwa jina la Yesu. Na kichomoa kwa jina la Yesu. Na kichomoa kwa jina la Yesu. Wale spiritual husband, spiritual wife, na wachomoa kwa jina la Yesu. Na wachomoa kwa jina la Yesu. Na wachomoa kwa jina la Yesu. Wakuachie jumla. Wakuachie jumla. Wakuachie jumla. Wakuachie jumla. Wakuachie jumla kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kuna watu Mungu wanne anawapa macho ya kuona. Macho ya kuona. The eyes that sees. Macho yanayoona. Macho yanayoona. Hautaelezwa, utaona. Utakuwa unaona. Utakuwa unaona. Utakuwa unaona. Na kama upo hapa, Mungu anakufungua saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. It comes with power. Inakuja na nguvu. The gospel of God is power. The gospel of Jesus is power. Inakuja na nguvu. Inakuja na nguvu. Inakuja na nguvu. Your eyes are opening right now. Your eyes are opening right now. Your eyes are opening right now. I command them to open. I command them to open.
I command them to open. I command them to open. Kwa jina la Yesu. Ulikuwa na uwezo wa kuota na sasa hivi ni kama hauoti. Ulikuwa unaota na vitu vinatokea. Narudisha huo uwezo juu yako. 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 Roho Mtakatifu wako wapi hao watu? Narudisha huo uwezo juu yako. Narudisha huo uwezo juu yako. Uwezo wa kuona. Unapenda miujiza na uko hapa, receive it right now. Pokea nguvu ya kufungua watu. Pokea nguvu ya kuponya watu. Unahisi kama mikono yako inawasha mdoni inavyoongea, nguvu ya Mungu na upako wa kuponya na kudili na kesi mbalimbali za watu unakuja juu yako kwa jina la Yesu. Unakuja juu yako kwa jina la Yesu. Unakuja juu yako kwa jina la Yesu. Ninavyoongea sibahatishi. Kuna watu wako hapa, hiyo kitu kinatokea sasa hivi, kinatokea muda huu, kinatokea muda huu kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Jambo la mwisho kabla sijaondoka, naomba ukiwa umefunika macho yako na umeinua mikono yako juu, kama uko hapa unasema, mchungaji, ni kweli kabisa nimesikia yote, ila wito huu kabla hujawa kwa watu ni wa kwangu kwanza. Nahitaji kutengeneza maisha yangu na Kristo tena. Ibada hii ni kwa ajili yako. Hata mimi unayeniona hapa nilianza na hatua hiyo hiyo ya kutengeneza na Kristo. Naomba ukimbia hapa mbele kwa haraka. Na hii haihitaji maelezo mengi kwa sababu naongea na wewe uliyenisikiliza tangu tumeanza kufundishana mpaka muda huu. Unaona unahitaji kutengeneza na Mungu tena. Huwezi kuongea na watu na wakatoka mbele wakati wewe huwezi kutoka. Sogea tu hapa mbele haraka, usimwangalie jirani yako. Maisha hayana wingi. Maisha hayana wingi. Siku ile hautahukumiwa na watu wengi, utahukumiwa peke yako. Masuala ya hatima pia hayana wingi. Matters concerning destiny hayaamuliwi na wingi wa watu, yanaamuliwa na mtu mmoja mmoja. Kimbia hapa mbele haraka, niombe na wewe kabla sijaondoka. Unahitaji kutengeneza na Mungu. Tafadhali, tafadhali, hatua hiyo unaichukua ni hatua ya kutoka jumla kwenye kila ambacho adui alikuwa anakitumia kukuzuia. Usimwangalie yote, muangalie Yesu anayekuita akuokoe, anayekuita akusaidie. Moja, mbili, unataka kutengeneza na Mungu. Huu ndio muda sahihi wa kutengeneza na Mungu. Anasema Esau alitamani kutengeneza na Mungu lakini hakupata hiyo nafasi. Sasa hivi una nafasi. Hatuwezi kujua nini kitatokea baada ya hapa. Na inawezekana labda ibada hii haikuwa kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kule Mpwapwa, ilikuwa ni kwa ajili ya maandalizi ya kwenda mbinguni ambayo yanaweza kutokea muda wote baada ya sasa. Nataka uvae tena hatua ya ujasiri. Usimwangalie mtu. Usimwangalie mtu. Usimwangalie mtu. Maamuzi haya yanaamua hatima yako. You cannot outstand in life if you cannot stand out from the crowd. Huwezi kuwa mtu wa tofauti kama utashindwa kujitofautisha na wengine hapa kwa kumwambia Yesu, nitengeneze tena, nitakase tena. Tunakusubiria wewe kwa sababu furaha ya mbingu imebebwa na hatua yako. The heaven is waiting for you. Baba yako pia aliye mbinguni anakusubiria. Baba yako aliye mbinguni anakusubiria. Baba yako aliye mbinguni anakusubiria. Ile hofu inayokuambia usitoke na ikemea kwa jina la Yesu. Inayokuambia usitoke na ikemea kwa jina la Yesu. Na ikemea kwa jina la Yesu. Nakupa tena nafasi ya mwisho. Tafadhali njoo. Njoo. Ni wewe mbingu zinakusubiria. Ni wewe mbingu zinakusubiria. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Naomba tuombe. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nitakase kuanzia sasa. Futa jina langu
Kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimevuka jumla. Adui hauniwezi, hautanirudisha nyuma kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, mbele ya mashahidi wote hao nimekuja, nimekusogelea wewe, nimekukimbilia wewe ili unisaidie. Usiniache nikaaibika kwenye nyakati zangu zote za maisha, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru. Nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, naiuliza neema yako ya kutofautishwa na wengine, ya kutofautishwa na wengine, kuanzia kwenye level ya familia yako mpaka kwenye maeneo mengine yote ya maisha yako. Mungu anapangilia hatima yako upya tena leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Every power of sin is broken right now kwa damu ya Yesu. Na kushukuru Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa ana pum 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 pum. Hebu nyanyua mkono juu kama una pum. Njoo mbele, njoo hapa mbele haraka. Chea. Weka tu mkono. Mungu anataka kusaidia. Kumbe ni wewe msomaji wangu wa Biblia kabisa. Ina muda gani?
20 years.
20 years. Sasa niliwaambia gospel is power, eh? Na kazi ya power ni ishara na miujiza na maajabu. Sasa umeweka mkono hapa. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Nakulaani wewe nguvu ya giza. Kuanzia leo hauruhusiwi kukaa ndani ya mwili tena. Mighty name of Jesus. Mwachie jumla. Nenda haraka, nenda haraka. Nenda haraka, mwachie haraka. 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 Mighty name of Jesus. Niruhusuni pia nimwombee huyu mtu. Kuna mtu unasumbuliwa na hii ni kama muwasho, unawashwa sana maeneo ya sehemu za siri, unawashwa sana. Ni kama muwasho, ni kama ugonjwa huu sasa. Umekuwa kama ugonjwa sasa. Mighty name of Jesus. Naomba kama upo kimbia hapa mbele haraka. Mighty name of Jesus. Mwacheni haraka. Mwacheni haraka. Nenda. Nenda, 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 nenda. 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 Yes, come out, come out. Come out. Nenda haraka, nenda haraka. Nenda haraka, haraka. Mighty name of Jesus. Nenda jumla, nenda jumla, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Mwachie haraka, mwachie haraka. I command you now. Mighty name of Jesus. Kimbieni haraka nye. Mwachie mpoteza muda. Come out, come out now. Mwache, mwache, mwache ni aje, mwache ni awe huru jumla kuanzia leo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mateso haya yamefutwa na kuondolewa jumla kwenye mwili huu. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu kuanzia sasa. Na kuanzia leo kwa ishara hii, be filled with the Holy Spirit again.
Ujae tena kwa roho na kwa nguvu za Mungu. Ujae tena kwa roho na kwa nguvu za Mungu. Ujae tena kwa roho na kwa nguvu za Mungu. Kwa damu ya Yesu. Ulikuwa huwa unafanyaje ili hiyo hali uisikie? Ile hali ya kama kifua kinabana. Ukifanyaje wewe unaisikia?
Kosa pumzi.
Unakosa pumzi. Yaani sasa ni mazingira gani ambayo yanachochea hiyo hali ili iamke?
Ukiwa na joto sana.
Nyingine
Au mazingira, yani kwa mfano nikiwa ni kwenye watu wengi na crowd place, yani kwa kutuko kwenye msongamano.
Inaamka.
Last week.
Unaitulizaje sasa huwa ikija?
Ndio natumia inhaler.
Baba, tunaukamilisha uponyaji huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu huyu awe mzima kuanzia leo. Yule mtu ambaye unasikia, yani hiki ninachokiongea ni kitu cha kweli kabisa. Huwa unajikuna sana. Ni jambo kidogo la aibu lakini unahitaji upone. Ni jambo kidogo la aibu lakini unahitaji upone. Mamlaka ya jina la Yesu. Hii hali umeanza nayo lini?
Sasa hivi nahisi na miaka miwili.
Miaka miwili. Una inhaler au unatumiaga ni sindano au unatumia nini?
Ni nakunywa dawa.
Unakunywa dawa. Mara ya mwisho ili kusumbua ni lini?
Yaani hadi nayo sasa hivi.
Hadi sasa hivi. Sasa ni watu wa Mungu, njoo hapa. Unajua Yesu asingiziwe, njoo hapa. Ukifanya nini wewe ndio uwe unasikia hiyo hali inaamka? Simama hapa. Simama hapa. Simama. Ukifanya nini ndio hiyo hali unasikia inaamka? Ukiwasha feni. Hebu njoo simama hapa. Njoo simama. Hii feni si inapuliza au inaweza kaongeza zaidi hapa. Njoo simama. Ipo hivi. Mungu akubariki kila uliyefika mahali hapa, na neema hii ya kuvuna roho za watu isikuachie katika jina la Yesu. Mungu atakupa wepesi wa kila kitu kila utakapohitaji kuvuna roho za watu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kwa sababu kazi hii inapaswa kufanyika ulimwenguni kote, Mungu akupeleke maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuvuna roho za watu katika jina la Yesu. Kwa maombi haya na kuombea kila mmoja uliyeko hapa, neema ya Mungu ya kushughulika na magonjwa na upako wa Roho Mtakatifu kushughulika na magonjwa ya aina zote uko juu yako kwa jina la Yesu. Nasema tena, uko juu yako kwa jina la Yesu. Neema pia ya kulifafanusha neno mpaka mtu ametiwa nuru akaelewa akakubali kutoka dhambini iko juu yako katika jina la Yesu. Nasema tena, iko juu yako katika jina la Yesu. Nasema tena, iko juu yako katika jina la Yesu. Utakwenda kule Kibakwe salama na kurudi salama katika jina la Yesu. Wewe hautadhurika, hautalogwa, hakuna ubaya wote ambao adui atakusudia juu yako utakaofanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema tena, kila silaha ambayo adui atajaribu kuinua haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ukienda kule, Mungu akutumie sana katika jina la Yesu. Kwa mikono yako watu wapone na kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa mikono yako watu wahuishwe kwa jina la Yesu. Kwa maneno yako wengi wafunguliwe na kupokea imani ya Kristo kwa jina la Yesu. Kila unayekwenda utarudi na ushuhuda mkubwa kwa jina la Yesu. Vipi unaisikia imeamka? Sema kwa sauti.
Yaani ikitokea naanza kusikia kama harufu ya damu.
Okay. Hiyo hali ikaanza kuja, unaanza kusikia harufu kama ya damu. Okay. Tukuache au unaisikia?
Sisikii.
Aisikii sasa hivi. Sasa Jumapili chea. Leo ni Jumatatu eh? Maana tuna siku 7. Sisi wangapi wanaamini hajapona? Hajapona. Sasa kuna wengine nilikwambia waamini bila kufanyeje? Kuona. Jumapili kuanzia leo usitumie dawa. Usile dawa kabisa. Na ile, pia na wewe usile ile inhaler, usiitumie tena. Jumapili mje hapa. Kama mtakuwa na ibada Jumapili waje watoe ushuhuda. Usimuonee Yesu huruma. Kwani leo unaponya watu? Sasa mbona unaniangalia kwa uso wa huruma?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.